Naam, hili ni geti D, geti la kuingilia mashabiki, utaratibu ukiwa umewekwa vizuri, mashabiki wakiwa wamesimama hapa katika mistari vizuri kabisa kwa ajili ya kusubiri muda wa kuweza kuanza kuingia ndani ya dimba lenyewe la Benjamin Mkapa, ambapo ndipo shughuli hiyo itakuwa inafanyika. Na kama ambavyo unaweza kushuhudia kuanzia hapa, wamejipanga vizuri kabisa. Watu wana hamu kubwa, maana yake ni mapema sana. Wale ambao wanajaribu kupitisha bendera za timu zao, vyuma pia na mambo mengine mengi yanaendelea kama kawaida hapa, na mimi tayari nimefika hapa pia, na tutazungumza na baadhi ya wale ambao wako kwenye mistari hapa ili tuweze kupata nafasi ya kufahamu hisia zao, wanaamini nini kitakwenda kutokea katika dabi hii ya Kariakoo. Ni mwamuzi wakati hapa niko na Albert Mringo, sogea nije kukuonesha na kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wako hapa kwa ajili ya kuweza kuishuhudia burudani yenyewe ya mechi hii ya leo. Yuko bwana mdogo, yuko na mzee wake pia na watu wengine wengi, na tutazungumza nao kama ambavyo nimekueleza. Mzee wangu vipi, kwema?
Kwema, habari yawe bana?
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ismail Bugi.
Maana una uhakika leo, maana yake uko kwenye mstari mapema sana.
Mapema sana, anakufa mtu mapema sana.
Kweli?
Kabisa kabisa, sana tu.
Kufa ngapi?
Sio nyingi kwa sababu unajua mpira wa watani unakuwaga unaga utabiri, lakini sio mbili mbili hazikosekani. Kama kawaida yani.
Kwa hiyo mko vizuri.
Tuko vizuri sana.
Unamsikia yeye ni shabiki wa Simba, unaweza kumtambua kwa jezi yake ambayo ameweza kuivaa hapo, na umesikia juu ya kile ambacho amekizungumza. Hata nikupitishe pia upande wa pili, wapo wananchi kwa maana ya Young Africans. Kwa jezi zao unawatambua, wao ni mashabiki wa Young Africans. Bana brother, vipi shwari?
Shwari.
Uko poa bwana?
Niko poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Alex.
Alex, uko kwenye line mapema sana. Una uhakika na jambo la leo?
Na uhakika.
Nini kinakupa jeuri ndugu yangu?
Kutokana na kikosi. Ndio kinachonipa jeuri.
Unaamini mnyama atoki?
Hatoki.
Mnampiga ngapi? Mnampiga ngapi?
2.
2-0 au 2-1 au 2-2?
2-0.
Nani anaweka hizo?
Mayele kama kawaida na Morrison.
Aziz Ki yupo, hauna taarifa zozote?
Sina taarifa zozote. Sijafuatilia.
Hilo natamani awepo.
Natamani ndio.
Mzungu unamwogopa?
Simuogopi. Hiyo dakika 10, dakika 15 hajashika mpira, mnasema mzungu yupo kweli?
Mwananchi huyo shabiki wa Young Africans anasema dakika 10 15 mtu hajashika mali bwana, utasemaje? Mwananchi mwingine yuko hapa. Mambo vipi bwana?
Poa mzima kama kawa.
Shwari? Wewe nani unaitwa?
Omar Rashidi.
Wewe una uhakika?
Na uhakika na jambo langu ndo nimewahi mapema.
Mbona kama una hofu kwa mbali?
Sina hofu, uhakika.
Wamlete mzungu.
Hatumuogopi. Mbili bila uhakika.
Wamlete.
Hatumuogopi aje.
Mlete mzungu.
Mlete mzungu aje.
Sawa, Young Africans mwingine huyu, na wapo wengine pia hapa, unaweza ukawaona kina dada na wao wamejitokeza na kwa jezi zao na watambua kwamba ni mashabiki wa Simba Sports. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Leila.
Wewe Simba kweli kweli?
Simba damu damu, yani yule kabisa alotapakaa damu, alomwagiwa damu mwili mzima.
Wewe unasemaje leo?
Leo uhakika kwa sababu yani Yanga nimewamisi na uhakika lazima tuwapige.
Umewamisi?
100% sana. Yaani natamani hata niwatafune tafune.
Mtawapiga ngapi?
Mbili tu zinatosha. Mbili tu. So jamani.
Nani anaweka hizo mbili?
Kuna Chama moja, alafu pili naniliu. Sako.
Mchezaji wa kafu huyo nasikia.
Sako yenyewe huyo.
Kwa shughuli inakuwa imeisha.
Uhakika.
Sawa. Mambo?
Poa.
Uko sawa sawa?
Niko poa. Mimi naitwa Dada Neema.
Wewe unaitwa nani? Niambie Daniela, wewe unasemaje mechi ya leo? Hauna hofu yoyote?
Yaani mimi sina pressure na 100% kwamba lazima tutoboe.
Manake wananchi waliwapiga kule Mwanza mara ya mwisho.
Ile ilikuwa yani bahati mbaya tu ilitokea. Ila kwa leo hii 100%.
Maana pale ndo ilizaliwa beauty beauty.
Ilikuwa bahati mbaya tu.
Beauty beauty lakini.
Ni fresh. Uhakika.
Sawa, shabiki mwingine wa Simba huyu hapa. Mambo vipi?
Safi, mambo.
Uko sawa sawa?
Nipo poa.
Wewe unasemaje leo? Ukitazama unadhani ni mechi ambayo mnakwenda kupata matokeo ya aina gani?
Kwa mimi kwa upande wangu nikiitazama mechi hii nafikiri Simba leo tutatoboa. Yes.
Kweli kabisa.
Yaani nina uhakika 100% kwa sababu nikiangalia hata wachezaji wetu wapo vizuri sana.
Wewe mnamwagilia moyo leo.
Yaani leo bwana, uhakika 100%.
Bwana Simba anakuambia anamwagilia moyo. Acha tumalize na mwananchi wa mwisho hapa. Tumsikie na yeye anasemaje. Yuko tayari kwa ajili ya kumwagilia moyo. Bwana vipi shwari?
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Poa sana tu.
Umelitesti lakini? Testi. Bas, kumbe liko vizuri. Wewe unaitwa nani bwana?
Naitwa Yohana.
Yohana, uko tayari kwa ajili ya kumwagilia moyo?
Yaani nimeshaanza kumwagilia toka usiku, nilipofika tu saa 6 nikaanza kumwagilia.
Kwa moyo ushamwagilia.
Tayari, yani hapa naenda kukamilisha tu ratiba iliyobaki.
Kwa mnyama kweli, make unaongelea mnyama kama katimu kadogo kadogo hivi.
Yaani yako you underdog, unajua you underdog? Ndio hiyo hapo iliyobaki Tanzania. Ni hiyo moja tu iliyobaki Tanzania, you underdog ndio hiyo hiyo.
Au jeuri ya kumpiga Simba mechi iliyopita ndio inakufanya uamini?
Sio jeuri, ina maana tunajiweza, tunajiamini, tunaweza na kila siku tunazidi kuweza.
Bwana mnatamba sana.
Sana tu. Ina maana kama una kikosi kipana na kinachoeleweka na kinajulikana, lazima ujisifie.
Sawa. Bwana mwananchi sogea bwana. Au hauna amani moyoni mwako? Una amani?
Kwa nini sio na amani?
Una amani?
Nina amani kubwa sana.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Ismail.
Wewe leo ukitazama unadhani mnakwenda kunyoa au kunyolewa?
Tunaenda kuwanyoa. Tunaenda kuwanyoa, sio kunyoa, tunaenda kuwanyoa.
Bwana umesikia bwana?
Asa nimesikia.
Anakuja kuwanyoa.
Amnyoe nani?
Tunaenda kuwanyoa. Simba tunaenda kuwanyoa leo.
Sikia brother, huyu mnyama ana njaa kali. Anajipendekeza tu hapa, anatafunwa. Ndo tunaanza na wao sasa. Habari iko hivyo.
Brother ana kikosi cha kunisumbua mimi.
Hana.
Ana kikosi cha kunisumbua mimi huyu.
Bwana mmeshusha mzungu huko anasema hamna kikosi.
Hebu rudia tena, wanasema?
Ana kikosi cha kunisumbua mimi huyu.
Mwa, unataka mnyama wewe? Huyo hapa. Tushampata muuaji huyo hapa. Okwa, okwa, mwa, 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 okwa.
Huyo yupo mwigizaji huyu brother. Huyo yupo mwigizaji tu. Uwanjani hamna kitu, mwigizaji tu. Wakamfufua Kanumba tutacheza vizuri.
Kwa sasa yote kwa yote. Ukiwaangalia wewe wananchi, nani walau kidogo anakutisha pale Yanga Afrika? Kidogo angalau kidogo anakutisha.
Yaani ukiona unafikiria sana, yani hata kidogo sioni.
Yaani wote hawakutishi.
Hamna kunitisha.
Wewe upande ule
Hakuna wa kunitisha kwa sababu mimi ndo na vifaa vikali. Mimi hakuna wa kunitisha Simba. Hata beki zake hakuna kunikaba brother. Leo hii Yanga hata nikaekwa mimi mbele nashinda kutokana na viungo ambavyo ninavyo. Yaani Mayele mwaka huu atamaliza viatu vya TFF. Watu kumfanyia kazi ni wengi kule mbele. Wengi kule mbele. Kwa hiyo Simba, mabeki wa Simba hakuna kunisumbua. Na ndio maana nakwambia leo hao ni tatu wanakufa mapema.
nasikia kuna kiboko ya Mayele kule bana.
Nani huyo?
Si kule Simba kuna kiboko ya Mayele.
Inonga. Yule kama kawaida anaburuza tu. Anamwacha anakimbia, akifika anaburuza tu. Kwa hiyo msimu huu bana hawaendi popote. Hawaendi. Yaani fikiria ile Chama ambayo tulikuwa nao mwaka jana, Chama karudi, tumemleta mtaalamu anaitwa Okra huyo. Okra. Yaani huyo anafunga hata akiwa benchi anafunga magoli. Yaani hata kama asipoanza mazoezini kule anafunga magoli. Umeona kuna mtu anaitwa Okwa namba 8 mgongoni, fundi wa mpira. Mwaka jana ile kwenye klabu bingwa aliwalaza Yanga na viatu, alikuwa anatati tu, akija anadonoa tu anapita, anadonoa tu anapita. Sasa hivi po Msimbazi pale. Kuna mwamba anaitwa Watara, beki nyumba mrefu huyo. Yaani Mayele sasa hivi anafika kiunoni pale. Yaani akitembea anafika kiunoni. Achana na Inonga, Mayele sasa hivi anafika pale kwenye kiuno pale. Yaani ndo afikie Watara kwa urefu, anafika kiunoni. Kwa hiyo sasa hivi akija hata hapati shida ile ya kulala sijui kupiga tackling, hapana. Anamfanya tu hivi, anamsukuma tu ashafika.
Yaani anankwapata kama mwanae.
Bana, kusema kweli tambo ni nyingi sana na tumepata nafasi ya kusikia upande wa Simba Sports, upande wa Young Africans juu ya namna ambavyo wamejitayarisha kuelekea mechi hii ya kuashiria kuanza kwa msimu mpya wa ligi NBC Tanzania Bara, msimu 2022 2023.
Anataka.
Ni mechi ya ngao ya jamii ambayo itapigwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mimi naitwa Oscar Nixon. Albert Mringo amekuwepo nyuma ya kamera. Kumbuka Mpenja TV inapewa nguvu kubwa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi na ukiwahitaji unaweza kuwapata kupitia page yao ya Instagram, wanapatikana kama K4S Security. Mapembe Lokago wao ni fahari ya bahari, wanasafirisha mizigo kutoka China na kuja Tanzania. Kwa hiyo ukihitaji kusafirisha mizigo yako unaweza kuwaona. Vile vile tunao Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, gypsum, tiles na kadhalika. Wanapatikana Buguruni, Dar es Salaam, na jambo jema zaidi kutoka kwao ni kwamba wanatoa nafasi bana, shwari.
Shwari kaka.
Haya, wanatoa nafasi ya kuweza kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya miezi mitatu ukikamilisha, wanakupa mzigo bure. Wanakupa mzigo wako na usafiri wanagharamia kwa Dar es Salaam. Nje ya Dar es Salaam wanakuchangia, kwa hiyo mnagawana ile nguvu ya kuweza kusafirisha mzigo wako. Vile vile tunao pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina zote. Wanapatikana Kariakoo, Dar es Salaam, na ni mtaa wa Msimbazi, jirani na sheli ya Big Bone. Tunao vile vile Vunja Bei. Vunja Bei bwana ni watengenezaji na wauzaji rasmi wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Maduka ya Vunja Bei yanapatikana Tanzania nzima. Tunao vile vile Ndambo UPVC and Glass, wauzaji wa bidhaa zote za PVC na wanatengeneza pia milango na madirisha ya aluminium. Wanapatikana Goba, Dar es Salaam, njia 4. Wapate Instagram kama Franco_Ndambo. Hii ni Mpenja TV, leo tunaizungumza dabi ya Kariakoo. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon. Albert Mringo yuko nyuma ya kamera. Endelea kukaa karibu na sisi, tunaendelea kukupatia kila tone linalochomoza kutoka hapa Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ni Gate D, uwanja wa Benjamin Mkapa, na tayari mashabiki wameruhusiwa kuanza kuingia ndani kwa ajili ya kwenda kusubiri tu burudani ya mchezo wa dabi ya Kariakoo, ikiwa ni mechi ya ngao ya jamii. Na kama ambavyo unashuhudia sasa, mashabiki kwa utaratibu mzuri, taratibu moja moja wakiingia ndani kwenda katika dimba hili la Benjamin Mkapa ambalo ndilo litatumika kwa ajili ya shughuli yenyewe, na unaweza ukapata nafasi ya kushuhudia hapo uweze kuona vizuri kabisa namna ambavyo watu wanaingia ndani ya uwanja taratibu kabisa, mashabiki wakiwa wanaingia moja kwa moja, utaratibu wa kawaida unafuata. Basi mtu na kadi yake ile ana scan kwenye mashine maalum, anaingia ndani ya geti na burudani inaendelea. Utaratibu umekuwa mzuri kweli kweli hapa Benjamin Mkapa geti D. Watu wa usalama wako wengi, wanahakikisha mambo yanakwenda vizuri, watu wana scan kwenye mashine maalum na wanaingia ndani, na tayari kama ambavyo nimekuambia pale awali. Kwa hivyo ndivyo hali ambavyo ilivyo kwa sasa, ni kwamba hapa Benjamin Mkapa mashabiki tayari wameruhusiwa kwenda ndani kwa ajili ya kuishuhudia burudani. Mimi ni mwamuzi wa kati, mwenzangu ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.